Mr. Speaker, naende ya hiyo kiti ya Senate, Mr. Speaker. And there is no joke about it. Hiyo ni kitu najua niko sure napata.
Haina pesa hiyo.
Speaker, leo nataka kuambia Ruto. Na hii statement ifike State House. Na kama iwezi fika State House, Ruto, hatutataka kusikia maneno yako. Hii inasema wakina Gladys Wanga wenye umeweka nyuma yako hakuna kitu wanaweza kukusaidia nayo. Oburu mwenye kuna masiku hakuna kitu anaweza kusaidia nayo. Mtu wa kulalalala tu. Mtu wa kusema ati anataka power, power gani? Power iko kwa tumbo yake, amekula yeye ako sawa. Unasikia? So William Samoei Ruto, watu wanafaa kukuja State House, ukae nayo chini, wakutengenezee ground ya siasa ni wanabunge. Ni bunge la mwananchi. Ni mavijana hao wenye unaona hao wanaoniangalia hao. Hao wako na macho ni nini hao? Nasikia? So, nataka kuambia Ruto, wakina Wanga wasikudanganye wako na ground Homa Bay. Orengo asikudanganye ati ako na ground Siaya. Mimi ndio niko na ground Siaya, natoka Siaya. Mimi ndio naweza kukusanyia mavijana. Unasikia? Wasikudanganye wakina Junet wana watu au watu wana kura. Ruto, wacha mchezo. Wakina Sudi, wakina Jalas, muongeleshe Ruto. Wakina oh, Cheruiyot sita hapana. Wao wenye nimeita. Sudi na Jalas. Hao ndio watu mimi nimeita. Tuite, tukutane na rais, tukae naye chini, tupange kazi or else tutaenda one term. Yes. Yes, utaenda one term kama huwezi tuita. Tunataka 10 million hapa. Raila aliniletea ndoto jana. Raila aliniletea ndoto jana Ya kwamba Orieti Bim.
Hapo kwa ndoto sasa.
Nikamtikia yeye baba. Anasema unaona ile State House? Tisheni 10 million. Na ndio kitu natisha hapa. Ndio kitu natisha ama vijana wasisaidie nayo. Wakiomba kazi, kazi wapewi.
Uko sure ni baba?
Kuna watu wamesomea beauty wako hapa. Wakiomba kazi, kazi wapewi. Kuna watu walimu wako hapa, wakiomba kazi, kazi wapewi.
Mainjinia.
Mainjinia wa welding ndio hapa. Wakiomba kazi, kazi wapewi. So if you cannot give us jobs, then give us money so that we can empower ourselves. Give us money so that we can do our business. Unasikia? Wamefunga maofisi zao huko. Ukiona mtu tu mwenye ameweka ofisi yake wazi, kila mtu anaweza ingia ni Atandi.
Peke yake.
Atandi ni ameweka tu ofisi yake, kila mtu anaweza ingia. Hiyo ni Samuel Atandi. Na anapeleka development in all 290 constituencies. So tunataka maviongozi wanafungua ofisi zao. Kama wewe ni mtu wa kizungu, tukutane 2027. Kuna watu wakuli kizungu, kuna watu akikuja kwako anataka kazi. Kuna mtu akikuja kwako anataka Dui. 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 Haya. So, nimekasirika sana. Mimi kila siku tukiongea kwa hii bunge na hatufaidiki. So mimi nimesha send message kwa William Samoei Ruto, wachana na wakina Oburu, watu wa power, watu waeka mawe, watu wa etingo, hatutena haja nayo. Oburu, wewe kwanza unaangusha Raila sana. Raila Amolo Odinga anaumia sana akiwa binguni huko. Eti niliachia nini wa Kenya? Niliachia nini wa Kenya? Mtarajiwa ndiye alienda, tukaachwa na marehemu. Bwana huyu jamaa kama huwezi focus Oburu, then munaomba deputy president. Deputy president ya nini munaomba? Ya kazi gani? Hamuna kura, hamuna ground. Wakina Babu na wakina Sifuna wametupwa nje kwa sababu wanaongelea mambo ya wananchi. Kama muwezi focus na wananchi, pia sisi tutaruka. Sikudanganyi. Speaker, nikimalizia nataka kusema hivi ya kwamba boy child this time round, boy child this time round, boy child pia sisi tutapiganiwa ama tutajipigania. Saa hii kuna ule msichana anaitwa Mary Claire alichomwa na acid, Mr. Speaker, na boyfriend wake ndiye alimchoma na acid. Then Mr. Speaker, unapata eti girl child anatetewa sana kuliko boy child. We ukule pesa ya mtu.
School fees.
Ukule pesa ya mtu.
School fees.
Then mtu akufanyie kila kitu. Mtu akutengeneze, ung'ae. Upake mafuta yenye unataka. Utoe kukuwa na sura mbaya kama ya Gachagua, kuwe na sura ya msichana. Then ukuje ukule pesa yake. Then after kukula pesa yake unasema wewe si type yangu, eti mimi nishapata mtu ninaenda kuoa. Bwana my friend, Na nimeshangaa sana huyo msichana ni Mjaluo. Hakuna Mjaluo anaweza jifanya hivyo. Hakuna. Na wasichana Wajaluo wanapenda raha. Na hizo raha ndio itawaua haraka. Hatutaki watu wenye wanakula pesa ya wanaume then mkishafanyiwa kitu justice. Sasa nani atakuwa na hiyo sura yako inakaa ya Gachagua? Hakuna. So Mr. Speaker, mimi ningependa tu kuambia mawasichana waache kukula pesa kama unajua hutaki kupanua. Asante sana Mr. Speaker. Chetore. Ng'ato.
Haya. Okay, kwa majina nafahamika Heart of the Lion. Mimi ni mzaliwa wa Butula, Busia County. Nataka niseme hivi. Rigathi Gachagua amekuwa jana na anaitwa Trevor Ombija. Na mimi nataka niseme hivi. Rigathi Gachagua amezoea hizi junior media, Kameme, Shoro, sijui nini. Hizo ndo amezizoea, wanamfavor. Unaona? Inooro. Bwana sasa amekutana na ndovu. Amekutana na ndovu. Rigathi Gachagua alikuwa anajaribu kutoroka, analetwa kwa laini. Analetwa kwa laini. Na Rigathi Gachagua anatekana hivyo. Maana Rigathi Gachagua yeye ndo mtu wa kwanza hapa tulikuwa tunamuona Raila Amolo Odinga akiwa bado ako hai. Mauaji ya Raila Amolo Odinga ni Rigathi Gachagua. Mara nyingi gari ya Raila inapigwa mpaka marisasi. Rigathi Gachagua yeye ndo amehusika mambo ya kusema sijui ameweka mitego State House, mambo ya kusema sijui ati Raila atakufa sijui lini. Wakati Raila ameenda AU, Raila alipopoteza kiti ya AU, Rigathi Gachagua akalipa watu Nyeri waanze kumchekelea. Huyu Rigathi Gachagua huyu.
Hapo ni ukweli.
Watu waanze kumchekelea.
Hiyo ni ukweli.
Unaona?
Ongea.
Sasa Rigathi Gachagua. So Rigathi Gachagua tunakuambia jaribu kanyage Nyanza. Nakwambia at your own risk.
Kwani ni kwenyu?
Nakwambia jaribu. Jaribu. Mimi ni mzaliwa wa Butula.
Kwani Butula iko Nyanza?
Lakini anko yangu uje.